Ya ujasiriamali ni neno jasiri mali. Yaani mjasiriamali ni neno ambalo liligawiwa kwenye sehemu mbili. Jasiri mali ndio maana ya mjasiriamali. Sasa ni lazima ubadilike. Kama una tabia ya kutokuwa jasiri, uhame uwe jasiri ili uandane na ujasiriamali. Kwa hiyo mjasiriamali, maana ujasiriamali ni jasiri mali. Sasa sifa za mjasiriamali, mmoja, anapenda kujifunza. Mjasiriamali anapenda maarifa. Andika hiyo ya kwanza. Yaani mtu yeyote ambaye hapendi kuhudhuria semina, huyo sio mjasiriamali. Yeye akafanye kazi zingine, akabebe mizigo kule stendi, akafanye kazi nyingine, akawe dalali, akafanye vitu vya udalali huko. Lakini kama unataka kuwa mjasiriamali, lazima upende kujifunza. Waliofanikiwa wengi ni wanaojifunza. Matajiri wengi ni wanaojifunza. Unajifunza wapi sasa? Unajifunza kupitia kwenye vitabu, kama ambavyo nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Kanuni Muhimu za Kufikia Malengo. Kama ambavyo nimeandika kitabu kingine kinaitwa Siri za Mafanikio Maisha na Utajiri. Unatakiwa uvisome na vitabu vingine vya wajasiriamali wengine, jifunze. Semina zinapotokea kama hizi, jifunze. Mjasiriamali anapenda kujifunza. Lakini jambo la pili, mjasiriamali anajiamini. Mjasiriamali anajiamini na kujikubali. Hababaiki. Ukimkuta mtu anababaika, huyo sio mjasiriamali. Mjasiriamali anajiamini na kujikubali. Katika hali zote yuko tayari kukubaliana na kila anachokutana nacho. Watu wengi makanisani tunashindwa kupata sadaka, mafungu ya kumi yanayoeleweka kwa sababu watu hawajiamini. Na ndio maana nikasema nitazunguka makanisani, iwe mvua iwe jua, mpaka watu wajue. Na wewe ni wa kwanza. Wewe unaitazama ndio wa kwanza. Uhakikishe mjasiriamali ni lazima awe jasiri, anajiamini na kujikubali. Kwa hiyo lazima ujikubali, uwe unajikubali na uweze kujiamini. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya pili. Lakini mjasiriamali, kanuni ya pili au siri ya pili, haoni vita, anaona matokeo. Mjasiriamali haoni vita, anaona majibu. Haoni kushindwa, anaona kupata. Mjasiriamali sio mtu ambaye anaona hasara, yeye anahesabu faida. Hasara ni chakula cha mjasiriamali. Yaani ukipata hasara ndio unapata nguvu ya kuendelea. Kama mimi nimekuja hapa nimepata faida au hasara, ndio napata chakula cha kuendelea. Yaani ukipata hasara mjasiriamali ni chakula. Yaani maana yake unapata nguvu ya kuendelea. Ndio siri ya mjasiriamali. Mjasiriamali haoni hivyo. Lakini mjasiriamali, sifa nyingine ya mjasiriamali, mjasiriamali anafanya kwa niaba ya kutoa matokeo. Mjasiriamali akifanya chochote anafanya kwa niaba ya kupata matokeo. Yaani usiku na mchana anawaza apate matokeo. Ukiona mtu analala hata afikiri fikiri, huyo mtu hawezi kupata, sio mjasiriamali. Mjasiriamali anawaza kupata matokeo. Lakini jambo lingine, mjasiriamali hajengi chuki wala lawama. Mjasiriamali sio wa kulaumu wala kujenga chuki na watu. Kama unataka kufanikiwa, wewe ni mjasiriamali. Mjasiriamali yoyote hajengi chuki wala lawama. Yeye kazi yake ni kuendelea. Kwa hiyo mjasiriamali sifa yake hajengi chuki. Hawezi kumbeba mtu aanze kumlaumu. I say, yani asingekuwa huyu mimi nisingefilisika. Hapana, mjasiriamali hajengi chuki yoyote. Kwa hiyo hiyo ndo sifa ya mjasiriamali. Lakini pia sifa nyingine ya mjasiriamali, mjasiriamali ni mtoaji. Mjasiriamali ni mtoaji, anatoa.
Kwa watu, anajitoa na haoni hasara. Ukimwona mtu ni bahili bahili, yani hajitoi kwa watu, hajitoi kwenye kazi, hajitoi kwenye yani hatoi pesa zake kwa ajili ya kuwezesha watu, huyo sio mjasiriamali. Kwa hiyo mjasiriamali anajitoa kwa ajili ya watu wengine, anajitoa, na kadiri anavyojitoa ndivyo anavyobarikiwa. Yaani utoaji wake ndio unampa ufunuo mpya wa kufanikiwa. Kwa hiyo wewe kama kwa sababu umejifunza vitu, kwa sababu wewe ni mjasiriamali, kama kuna mtu anakuuliza anataka ajifunze kitu, mweleze tu. Usiseme yani mimi nataka nitajirike mwenyewe. Hakuna utajiri wa mtu mmoja. Kwa hiyo mjasiriamali anajitoa. Jambo la mwisho, mjasiriamali anafanya kazi kwa imani. Mjasiriamali anatumia imani usiku na mchana. Mjasiriamali amebeba imani kubwa, na ndio maana anaweza akaenda akanunua eneo la milioni hata 10, alafu asijali, anajua tayari mimi nimewekeza. Anaweza kununua material hata ya milioni 1 akaenda kutengeneza na hajui atauza wapi, ila alichokifanya amefanya research. Kwa hiyo mjasiriamali anatumia imani. Kama wewe huna, kama huwezi kutumia imani, sio mjasiriamali. Imani kubwa. Yaani ukimwona mtu amefungua biashara, ametumia imani. Anaamini atapata wateja, anaamini atapata pesa, anaamini atapata kila kitu. Kwa hiyo sifa hizo ndizo sifa za mjasiriamali ambazo zitakusaidia.